Sasa hivi sisi akili yetu ipo kwenye kuiandaa timu kwanza. Haya masuala ya kuzungumza mchezo wa Ngao ya Jamii ni baadaye huko. Sasa hivi akili yetu ni kuiandaa timu kwenye zile stage za maandalizi ya pre-season. Baada ya hapo kuna mechi za kirafiki tutacheza na tupate kile tunachokitaka. Uzuri sisi Yanga kama mechi ya kirafiki tukicheza, kama ni mechi ya wazi, tutawaalika na nyinyi mje muone tumefika kwenye eneo gani. Yanga hatuchezi mechi kama tunafanya biashara ya bangi, kwamba mnacheza tu mko wenyewe watu sita. Yes, kuna watu wanacheza mechi za kirafiki alafu wanaamua wenyewe. Wanaamua Tobi au Rabi. Leo tuposti ngapi? Leo tuposti goli 3. Wanapandisha kwa sababu hakuna. Mimi ni vijana wangu nawajua wale wote. Namjua Tobi vizuri. Tobi ni mwandishi mjanja mjanja. Na nimekumbuka Tobi hapo, nitoe masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata, na hii inakwenda kushusha sasa, unajua thamani ya wasemaji. Huwezi kuwa na msemaji alafu timu inakwenda sehemu nyingine, msemaji unabaki sehemu nyingine. Hapana. Hii viongozi wa timu wanagundua kwamba wewe msemaji ukitoa mdomo hamna shughuli nyingine unaweza kusaidia timu. Hauwezi kupiga picha, hauwezi kuedit, hauwezi hata kuandika caption. Wewe umejaliwa tu kuropoka ropoka. Sasa ikitokea safari ya mbali ambako watu wanasafiri kwa dola, matumizi yanapungua. Unaona kuna wasemaji wengine timu ziko nje ya nchi, wao tunazurura nao tu Mbagala huku. Sasa